Bwana Yesu asifiwe na kusalimia mpendwa katika jina la Yesu siku ya leo. Nashukuru Mungu tena amenipatia nafasi ya kupata kuwasiliana na wewe kukuletea neno. Naamini ya kwamba Mungu wanga anakubariki unapolisikiza hili neno na ataendelea kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu ndio njia rahisi ya kukufikia. Tukitumia mbinu nyingine itakuwa ni njia refu sana ama itakuwa ni gharama kubwa kukufikia. Lakini kwa hii njia inakuwa ni kazi ambayo ni rahisi sana ya kupata kukuletea neno. Na Mungu akubariki sana kwa sababu ya kukubali kuendelea kulisikiza neno la Mungu. Na Mungu akuinue na Mungu akutendee mambo makubwa sana katika jina la Yesu Kristo. Malengo ya Mungu kwa maisha yako ni kwamba ni ukapate kumwamini mwana wake Yesu Kristo na ukapate kuokolewa. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, endelea kunifuatilia, endelea kuwatch some videos na utakosa kitu ambacho Bwana atakubariki nacho. Mungu akubariki sana. Iwe uko mashinani kule, iwe uko kule maeneo ya mbali, God bless you, God bless you katika jina la Kristo Yesu. Bwana Mungu ali ni kwa sababu najua kwamba unaweza kuwa uko kule vijijini, unanisikiza ukiwa kule, labda uko kule maeneo ya juu, kama uko kule wanasemanga manjuu, ama uko Ulaya, ama uko kule Marekani, ama uko Asia, ama uko mahali kokote. Mahali kokote unapofikiwa na ujumbe, naamini ya kwamba maisha yako hayatasalia kuwa yalivyokuwa, kutakuwa na utofauti kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu akubariki sana na Mungu akuinue sana katika jina la Yesu Kristo. Siku leo Mungu amenipatia neno ambalo la kukusaidia ukapate kuwa na matumaini ya kwamba hali yako inaweza kubadilika. Maishani ya wanadamu kuna nyakati ambazo mtu anapitia maeneo ambayo ni magumu ama si mambo ambayo ya kufurahisha, na nyakati hizo zingine asikuangi mzuri sana, lakini zinakujanga zinapita, kama vile wasungu wanavyosema kwamba in the end of the tunnel there is light in the end of the tunnel. Yani baada ya ile tunnel kupitia mwisho yake, ndani yake kuna giza kwa ile tunnel, lakini mwisho wake kuna nuru. So katika hali ambayo mimi napitia ama ile unapitia ama ile ambayo kila mtu anapitia, unakutaka kwamba ile hali haidumu kabisa, inakujanga inapita katika jina la Yesu Kristo. Hata tuangalie mtu anaitwa Ayubu kwa kitabu kile cha Ayubu sura ya 42 mstari ya 10 ambayo inasema kwamba kisha Mungu akaugeuza uteka wake Ayubu alipowaombea ndugu zake. Kisha Mungu akaugeuza uteka wa Ayubu alipoombea ndugu zake, naye akampea mara mbili kuliko yale alikuwa nayo hapo awali. Yaani alikuwa katika hali ya kifungo fulani, alikuwa katika hali ambayo haina mabadiliko, alikuwa katika hali ambayo hakuna vile angetoka, na mwenye alikuwa na uwezo kumbadilisha ile hali ni Mungu peke yake, ambaye aliweza kumtoa kwa ile uteka aliyokuwa ndani yake. Yaani kama njela, alikuwa katika kifungo fulani amefungwa, lakini Biblia inasema kwamba kisha Bwana akaugeuza uteka. Kisha Bwana akageuza ile captivity ya Ayubu, akamtoa katika ile hali ya kuwa katika hali ya kufungwa. Na katika siku ya leo Mungu amenipatia neno ambalo nimelita ya kwamba when God will remove you from your captivity, wakati Mungu anakutoa katika hali yako ya kufungwa ama katika hali ya uteka, kama Ayubu vile ambavyo alitolewa katika hali ya uteka. Maana najua kwamba kuna hali ambayo uko ndani yake labda inakaa kama uteka, na kuna uwezekano unaona kana kwamba hautapata kutoka kwa hiyo hali, lakini Mungu anasema kwamba atakutoa kwa hiyo uteka, bora tu wewe ukubali kumwamini na kumwamini mwana wake Yesu Kristo. Mungu atakutoa kwa hiyo hali ambayo unaona kwamba ni kama uko mateka, ni kama umefungwa. Unaweza kuta na kwamba uko hata ndini inaweza jikuta katika uteka, hata nchi inaweza jikuta ni kama iko mateka, hata biashara inaweza jikuta ni kama yani uko mateka, uko katika hali ambayo haisongi, yani you are going backward, you are going unarudi nyuma, unaenda reverse, yani badala uende forward, unaenda mbele, unapata unarudi nyuma. So hiyo hali ni kama ambayo ni kama uko katika njela ama kifungo. So Ayubu alikuwa katika maisha kama hayo, maisha ambayo yalimletea matatizo makubwa sana. Sitaki kuelezea sana maana hakuna mtu ajui story ya Ayubu. Ayubu ni kitabu cha kitambo ambacho kinaeleza mateso ya mtu aliyeteseka sana duniani, mtu ambaye alihangaika sana, mtu ambaye maisha yake yalikuja mpaka hata bibi yake akamwambia kwamba atukane Mungu ndiye akufe, hata watoto wake wakakufa. Yaani alikuwa katika hali ambayo ni mbaya kuliko yako. So hiyo kitabu kiwezekana usome.
Mungu kama hujasoma kisome, na Mungu wetu atakusaidia kuwa katika hali ya kuwa na matumaini, maana Biblia inasema kwamba kisha Bwana akamtoa Ayubu katika hali ya kuwa mateka. Kwa hivyo Yesu Kristo naye alipokuwa na ubiri, alipohubiri ujumbe yake ya kwanza baada ya kutoka kujaribiwa na shetani, in the book of Luke chapter 4 verse 18 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiria maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa. Jesus came to set the captives free. So katika maisha yako ili njuma, Mungu anataka kukuencourage ama kukuonyesha kwamba yeye ataweza. Hiyo hali unaona kama kwamba haiwezekani, atakutoa katika ile hali ambayo inaona ni kama uko katika hali ya kufungwa. Huyo Ayubu alikuwa maisha kama hayo. Yeye alikuwa ni kama mtu wa konjela, alikuwa amefikia hali ngumu sana. Maisha yake Ayubu yalikuwa katika hali ya kukatisha tamaa, lakini Biblia inasema kwamba kisha baada ya yeye kuombea ndugu zake, wale marafiki zake waliomkosoa wakimustumu na kumwekelea makosa, Biblia inasema ya kwamba kisha Bwana akageuza ule uteka wa Ayubu akampea mara mbili kuliko yale aliyokuwa nayo hapo awali. Mungu ageuze uteka wako, Mungu akutoe ndani ya hicho kifungo ambacho uko ndani yake, hata kama ni katika ndoa yako, iwe ni kazini, iwe ni kule kanisani, iwe ni mahali kokote ambako uko katika hali ya kuwa mateka, Mungu akutoe kwa uteka kama vile alimtoa Ayubu. Mungu ageuze uteka yako, akutoe kwa hizo vifungo. Mungu akufungue, Mungu akuweke huru kwa jina la Yesu. Mungu akutoe kwa hiyo hali ambayo imekufunga kwa jina la Yesu Kristo. Umekaa katika hali ya uteka mara ngapi? Umekaa katika hali ya uteka miaka ngapi? Mwamini Mungu ya kwamba atakutoa kwa hiyo hali. Hakuna kitu ambacho kwa Mungu hakiwezekani. Bible inasema all things are possible to God. With God all things are possible. In the book of Luke chapter 1 verse 37. Bible inasema kwamba kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Yeye ako na uwezo. Kama alimtoa mtu anaitwa Ayubu, akabadilisha uteka wake, akabadilisha ile captivity yake, akamtoa katika hali ya kufungwa. Hata wewe my sister, my brother, atakutoa katika hali ya kuwa mateka. Unaweza kuta kwamba uko katika hali ya msingiro, unashindwa utatokaje katika hiyo hali ya kusingirwa. Katika hali hiyo Mungu wetu ataweza kukutoa katika hiyo kifungo, katika hali ya kusuiliwa, na atakuweka huru na maisha yako itakuwa huru kabisa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai. Biblia inasema kwamba kisha Bwana akageuza. Kisha Bwana akageuza. Ni kama kutoka chapter moja uende chapter nyingine, ni kama kutoka maeneo fulani uende maeneo mengine, na inaonekana ni kama Mungu mwenyewe ndiye alimuweka katika ile hali. Biblia inasema kwamba Mungu akageuza uteka, ni kuonyesha alikuwa na mamlaka ya kupata kugeuza ile hali ya uteka. Hiyo story ya Ayubu unaijua sana. Kulikuwa na majadiliano kati ya shetani na Mungu, na ikawa shetani akalalamika kwamba hali ya unyoofu na utakatifu na hali nzuri ya Ayubu imechangiwa na Mungu kupata kumudhamini kisawasawa. Alikuwa anajaribu kuonyesha Mungu ya kwamba huyo mtu amekusha wewe na kutenda kisa vile inavyofaa, maana ni kitu gani amekosa? Umemstarehesha, umemzunguka na ukuta, umempatia usalama, umembariki kweli kweli. Akamwonyesha sasa Ayubu ako na haki ya kufanya hivyo, maana umembariki kabisa. Lakini Mungu akamwambia kwamba sivyo. So kulikuwa na mashindano hapo kati ya mandai ya shetani na ukweli wa Mungu ya kwamba Ayubu alikuwa mchaji wa Mungu, si kwa sababu ya kuwa na utajiri, bali kwa sababu ya roho yake kuwa ilikuwa inampenda Mungu. Kwa Kwa hivyo katika siku ya leo kuna uwezekano hata wewe kumekuwa na ile hali ya kujikuta katika hali ya utatanishi kwa sababu ya kumcha Mungu ama kumtumikia ama kwa sababu ya kukataa kazi za shetani. Lakini Mungu yule ambaye aliyekuumba, Mungu yule ambaye anakujua, yule Mungu ambaye unamtumikia, yule ambaye aliziumba mbingu na nchi, yeye atakutoa kwa hiyo hali ya kuwa mateka. Kila mahali umetekwa nyara, uachiliwe kwa jina la Yesu. Kule umekamatwa uachiliwe, kule umesikwa ufunguliwe, kule umefungwa ufunguliwe, kule ambako umeonewa Mungu akutetee kwa jina la Yesu. Mungu akuonekanie. Kama kuna nguvu za uchawi sema kufunga, zivunjike kwa jina la Yesu. Kama kuna roho chafu imekuteka nyara, ikuachilie kwa jina la Yesu. Mungu akupe amani bali hakuna amani. Mungu akubariki. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Kama kazi yako imeshikwa mateka, iachiliwe kwa jina la Yesu. Kama ndoa yako imekamatwa, iachiliwe kwa jina la Yesu. Kama kuna mambo ambayo yamekufunga, yavunjike kwa jina la Yesu Kristo. Ni kitu gani chako kimetekwa mateka? Ni kitu gani ambacho chako kimefungwa? Ni kuonyesha kuna kufungwa na kuna kufunguliwa. Sio kama umefungwa useme utafunguliwa. Mungu ako na uwezo ya kukutoa katika hali ya kufungwa, akuweke huru kwa jina la Yesu. Chochote ambacho unaona labda hiki kimefungwa, na kuombea kwa jina la Yesu kafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anasema, Yesu anatangaza. Alipoanza huduma yake, alipokuja, alitangaza yale yaliyomleta. Yesu Kristo anasimama akihubiri, anasema, Roho wa Mungu ako juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kutangazia maskini habari njema, kuwaasha huru waliofungwa, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa, wakawekwa huru waliotekwa nyara, waliofungwa wafunguliwe, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Jesus came to set the captives free. Yesu alipokuja alikuja kufungua waliofungwa. Wanadamu walikuwa wamefungwa na shetani, walikuwa wamekamatwa na wakafungwa, lakini Yesu alipokuja akasema kwamba waachiliwe katika jina la Yesu, waachiliwe kwa wote waliokufunga. Mungu akuweke huru kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Na kuombea katika siku ya leo, mahali uko usikate tamaa, useme sasa it is enough. Enda mbele ya Mungu ukimwambia kwamba ulibadilisha uteka wa Ayubu, na Mungu wetu atakuonekania katika jina la Yesu Kristo. Kisha Bwana akaugeuza uteka wake Ayubu baada ya kuombea rafiki zake, na akampatia mara mbili kuliko yale aliyokuwa nayo hapo awali. Baada ya Ayubu kupitia mateso, alikaa tena miaka 140. Yaliyokuwa ameishi hapo awali ilipata kuwekwa nyuma. Akaishi miaka ingine, akaona hata fourth generation. Alikaa sana, maana alipata kugeuziwa uteka wake. Mungu atahesabu ile miaka umeteseka. Ile miaka umeteseka Bwana ataiweka nyuma. Na kama ulikuwa uishi miaka 50, utaishi miaka 150 kwa nguvu za jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ule uteka ukigeuzwa, ule uteka ambao umetekwa miaka mingi, Mungu atapata kugeuza, na akigeuza atakulipa mara mbili yale yote ambayo umeyapoteza. Ndio maana akaambia wana wa Israeli, mkinirudia nitawarejeshea mali yenu yaliyoliwa na nzige, mando mando na tunutu. Mungu ako na uwezo wa kurejesha. Mungu ako na uwezo wa kugeuza. Mungu akugeuzie. Mungu akubadilishie maisha. Mungu akuondolee mashaka. Mungu akuondolee magonjwa. Mungu akuondolee hali ya mateso. Mungu akugeuzie, hakuondolee captivity, hakuondolee kifungo, ukapate kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, nataka niombe na wewe na Mungu wetu akubariki sana.
Ya kwamba Mungu atakutoa kwa captivity. Mungu atakutoa kwa kifungo, kwa maana yeye ana uwezo. Muamini Mungu na muamini mwana wake Yesu Kristo. Sijui unapitia hali gani ama uko wapi dunia hii, lakini najua ya kwamba hii sauti ya kufikia, maana hii sauti inavuka milima, inavuka bahari, inapanda milima, inavuka katika nyika, ina penetrate, maana iwezi kuzuiliwa. Biblia inasema kwamba hakuna awezaye kupotosha kile ambacho Bwana amenyoosha. Kwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akubariki sana. Kama unje kwa sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nakukubali kuwa Bwana Mwokozi wangu. Nisamehe dhambi na makosa, wewe ni mwana wa Mungu. Kutoka leo mimi ni wako Yesu, namkataa shetani. Katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen. Natangaza nimeokoka, bali imeandikwa yule atakayeita jina la Bwana ataokolewa. God bless you katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, nakushukuru mpendwa, ukapata kumuongoza aende kanisani mara tabatizwa in Jesus name. Amen. Amen. God bless you. God love you in Jesus.